Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo insha Allahu ta'ala katika darsa ya fiqhi tutamalizia kipengele cha hadith ya 51 au 52 kwa baadhi ya vitabu, kisha ndiyo tuingie katika hadithi au mlango unaofuatia. Hadithi hii ambayo tuko nayo hivi sasa inasema kwenye neno faida, tulisimamia hapo. Anasema qala alulamau. Wacha kwanza tuisome hadithi ili watu wakumbuke vizuri. Hadithi ilikuwa inazungumzia la salata bihadrati at-ta'ami wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, hakuna sala kitakapohudhurishwa chakula wala mtu akiwa anazuia mkojo au choo kikubwa. Maulama wanasema katika hadithi kama hii, as-salatu munajatun lillahi ta'ala. Hii swala hii watu waifahamu vizuri, swala ni mnong'ono, mnong'ono wa kunong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unajihisi uko mbali na Allah, unataka kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, udkhul fi salah, ingia katika ibada ya sala. Pale katika ibada ya sala utakuwa unanong'ona na Mola wako tabaraka wa ta'ala, unamwambia, anakusikiliza, yuko tayari kukujibu Allah subhanahu wa ta'ala. Unasema fakaifa takunu ma'a alghaflati, sasa vipi itakuwa swala pamoja na mghafiliko? Hebu jiulize wewe swali hili, ikiwa swala ni mnong'ono baina yako wewe na Allah tabaraka wa taala, vipi swala itakuwa na thamani? Fakaifa takunu tammatan, tukadirie hivyo, vipi itakuwa ni yenye kutimia maa alghaflati, pamoja na mghafiliko. Unaswali lakini akili iko mbali, unawaza chakula au mkojo umekubana au choo kikubwa au jambo jingine lolote la kushughulisha. Vipi unanong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala? Hebu leo tuseme kwamba mtu kapata mwaliko, rais wa nchi kamwalika, rais wa nchi kamwalika, wamekwenda Ikulu, wamekaa pale. Baada ya hapo ashika simu, achati chati kidogo, yuko na rais pale, mabalozi sijui mawaziri manani na nani, wanazungumza ajenda za maana, kisha yeye aonekana hivi, twampimaje huyu? Ana adabu kweli huyu? Hana adabu huyu. Mbele ya baba yake mtu hawezi kufanya mambo kama haya. Yuko kakaa na baba yake azungumza, mtoto wako unazungumza naye, mara achokora chokora meno, mara achokora chokora masikio, mtie mkono mmoja wa uso. Mimi nazungumza na wewe, halafu wewe baadaye wavuta vuta vinyuzi fulani. Kuwa makini, wewe unanong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala, faida ni yako wewe. Unataka kubembeleza uombe upewe. Fakaifa takunu ma'a alghaflati, vipi itakuwa swala ni yenye kutimia pamoja na mghafiliko? Waqad ajma'a alulamau, na kwa hakika wamekusanya raia pamoja wanaovyuoni, wamekubaliana wanaovyuoni, ala annahu, juu ya kwamba laisa lilabdi, hakuna chochote kwa mja. Mja ni mimi na wewe, hakuna chochote kwa mja illa ma aqala minha, subhanallah, isipokuwa kile ambacho atakitia akilini katika ibada ya sala. Fala haula wala quwwata illa billah. Sikiza haya maneno kwa makini sana. Anasema Sheikh al-Bassam, wamekubaliana wanavyuoni. Nini wamekubaliana? Ala annahu, juu ya kwamba laisa lilabdi, hakuna chochote kwa mja, yani thawabu za swala hazitopatikana kwa ukamilifu kwa mja illa, isipokuwa kile kiwango ambacho aqala minha, alituliza akili yake katika swala kwenye kiwango kile. Kwa hivyo kama anaswali katika asilimia ndogo sana ndo akili yake ipo katika swala, fala haula wala quwwata illa billah. Kwa maneno haya ndiyo kiasilimia hicho yeye analipwa katika swala yake, na kile kiwango ambacho akili iko nje, maana yake ujira wa swala umekwenda bure. Fala Haula wala quwwata illa billah. Zina thamani kiasi gani swala zetu sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini wanaovyoni wakasema hivi? Angalia, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema, na isimamisheni swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Dhibiti hii kauli vizuri, hapa panazungumzwa mambo ya kielimu makubwa sana. Dhibiti. Anasema Allah, wa aqimis salata, na simamisha swala, lidhikri, kwa ajili ya utajo wangu mimi. Aha, kumbe tunapoingia ndani ya swala tunaingia kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu. Tunakubaliana katika hilo manake. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha swala kwa ajili ya utajo wangu mimi. Mule ndani utaleta dhikri ya Qur'ani na dhikri mbalimbali katika maeneo mbalimbali, utakuwa na dua zako. Kuna utajo wa Mwenyezi Mungu mkubwa wakati umerukuu, kuna utajo wa Mwenyezi Mungu mkubwa wakati umesujudu, wa hakadha wa hakadha. Allah anasema simamisha swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Hiyo ni aya. Kisha akasema wa qaulihi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliposema wala takum minal ghafilin, wala usiwe miongoni mwa walioghafilika. Angalia aya hii, nakumbuka kama sikosei imeanza iko katika Suratul A'raf 205 mwishoni pale katika Suratul A'raf Allah tabaraka wa taala anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Kama sikukosea yasomeka hivi hii aya, wadhkur rabbaka fi nafsika. Angalia aya imeanzaje? Wadhkur, adhikr, mtaje Mola wako. Dhibiti hicho kitu eh? Mwisho nitakuja kufafanulia. Wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako, fi nafsika, katika nafsi yako, tadharruan, katika hali ya unyenyekevu, wa khifatan, na kwa kuficha, kuficha kimya kimya, taratibu, ndio inapendeza hivyo. Bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Kisha ndo maneno haya yakaja, wala takum minal ghafilin, wakati unafanya dhikri ya kumtaja Allah, wala takun minal ghafilin, usiwe miongoni mwa walioghafilika. Unafahamu vizuri? Kwa hivyo ikiunganishwa aya hii ambayo imesema ukiwa unafanya dhikri usiwe miongoni mwa waliofanyaje, walioghafilika. Ukichukua na ile aya inayosema wa aqimi salata lidhikri, isimamishe swala kwa ajili ya utajo wangu mimi na utajo wa Mwenyezi Mungu, usighafilike. Sijui mmefahamu hapa au nirudie tena? Maanake haya ni maneno makubwa ya kielimu sana, utulie vizuri mpaka uelewe. Anasema aya ya kwanza inasema wa aqimi salata lidhikri, simamisha swala kwa ajili ya kufanyeje? Kunitaja mimi mule ndani ya swala. Uelewe kwamba ukiwemo ndani ya swala unafanya dhikri ya nani? Dhikrullah tabaraka wa taala. Sasa swali linakuja, dhikri ya Allah miongoni mwa adabu zake uweje? Ndio aya aliyoitaja hapa, wala takun minal ghafilin, usiwe katika walioghafilika, bimaana akili yako ikuwepo pale wakati unafanya dhikri ile ndani ya ibada ya swala. Mmefahamu vizuri? Ndio maana anasema walima rawahu Abu Daud, na kwa hadithi aliyosimulia Abu Daud wanasai na al-Imamu an-Nasai wa Ibn Hibban na Imamu Ibn Hibban, wote hawa wamesimulia hadithi inatisha vibaya sana, marfu'an, hadithi hii inanyanyuliwa mpaka kwa Mtume. Anasema innal abda, hakika mja, la yusalli as-salata, ataswali swala fulani, la yuktabu lahu, hatoandikiwa yeye. Angalia maneno haya, hatoandikiwa yeye ashruha wala sudusuha, hatoandikiwa fungu la 10 wala fungu la 6. Maana yake nini? Hatoandikiwa kikubwa wala kidogo. Innal abda, subhanallah, haya maneno anatisha tena, anatisha sana, wala hayahitaji mzaha, wala si maneno ya kuingizwa kwenye sikio la kulia yakatokea katika sikio la kushoto. Tunaswali eti sisi kila siku, ndio tunaswali eti, halafu tunategemea tukifufuliwa la kwanza tukaulizwe kuhusu swala. Swala ziwe na khushu', na ndio maana tukasema khushu' ndio roho ya swala. Maulama hawa wanasema, kwanza wanatumia aya Kisha wanatumia hadithi inayosema innal abda la yusalli salata la yuktabu lahu ashruha wala sudusuha, hakika mja atasali sala hatoandikiwa fungu la 10 la ujira wala fungu la 6, bimaana hana ujira mkubwa wala ujira mdogo, akili haimo katika sala, awaza mambo mengine huko nje. Anasema Sheikh al-Bassam, fassalatu, hii ibada ya sala, innama furidhat, kwa hakika si vinginevyo imefaradhishwa hii ibada, liiqamati dhikrillah, kwa ajili ya kusimamisha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in, basi iwapo, lam yakun, haitokuwa, fi qalbi almusalli, katika moyo wa mwenye kuswali haitokuwemo ta'dhimun, utukuzo wa kumtukuza Allah. Yani mtu anaswali moyo mtupu, hahisi kabisa kwamba hapa mimi niko katika pahala pa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hajui hasa kwamba akisema subhana rabbiyal azim kwamba katamka maneno mazito, subhana rabbiyal a'la katamka maneno mazito. Yani imekuwa ni maneno tu kikasuku kasuku, wenyewe wanaita swi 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 swi. Umeelewa? Kwamba unakwenda unaswali unafanya ps, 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 swi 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 hivyo hivyo, tumemaliza tutoka. Anasema fasalatu, ibada ya sala, innama furidhat, kwa hakika imefaradhishwa hii sala, liiqamati dhikri llahi, kwa ajili ya kusimamisha utajo wa Mwenyezi Mungu. Fa in lam yakun, ikiwa haitokuwemo, ikiwa hamna, fi qalbi almusalli, katika moyo wa mwenye kuswali, ta'dhimun, kumtukuza Mwenyezi Mungu, wa haibatun, na heshima ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, lahu, kwake yeye, naqasat qimatu salati, itapungua kile kiwango cha swala yake. Hana kumtukuza Allah wala hana haiba ya kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema naqasat qimatu sala, hapo kitapungua kile kiwango cha swala. Kisha akasema wa hudhuru alqalbi, na kule kuhudhurisha moyo, huwa tafrighuhu min kulli ma huwa mulabisun lahu. Anaweza mtu akauliza swali hili, tukiambiwa hudhuru alqalbi, kuhudhurisha moyo katika swala ndo vipi? Mbona mie sielewi? Jawabu ndo hili, anasema wa hudhuru alqalbi, na kuhudhurisha moyo, huwa tafrighuhu, ni kuweka mtupu, kuuepusha ule moyo, min kulli ma, kutokana na kila ambacho huwa mulabisun lahu, ni chenye kuvaana na moyo, yani mafikra ambayo yatakuja katika moyo. Na hapa ieleweke vizuri, hapa ieleweke vizuri, wala usije ukafikiria kwamba basi itakuwa tabu kwamba ndo mtu unaswali tena malaika huyo hata akili. La, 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 haiko hivyo. Sisi ni binadamu. Wakati binadamu umeumbwa na maisha yanapita, una mambo, una mawazo, una mke anakuzonga, una mtoto anaumwa, una mama anaumwa, una mambo mengi wewe, yanaweza yakaja pale katika swala na shetani akatumia fursa hiyo. Kinachozungumzwa ni kuchukua muda wako kuupeleka nje, ukapoteza lile lengo lililokuleta pale. Napunguza swala, inapungua inapungua mpaka mwisho inakuwa patupu, inatoka swala zero. Kuna mtu atakuja atatoka na zero, hana kitu eti toka mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Kwa hivyo ikiambiwa uhudhurishe moyo, maana yake tafrighuhu, uweke mtupu moyo wako, usiuingizie mambo, min kulli ma, kutokana na kile ambayo huwa mulabisun lahu, hayo ni yenye kuvaana na kuchanganyika na moyo. Toa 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 mambo hayo. Fayaktarinu idhaka, kwa hivyo itaambatana wakati huo. Ili uambiwe wewe umehudhurisha moyo ndani ya sala, lazima kuna jambo liambatane na moyo wako. Anasema fayaktarinu idhaka, itaambatana wakati huo alilmu walamalu, itaambatana elimu na amali. Kwanza uwe na elimu na hii swala yako ambayo unaiswali. Hakikisha ukiwa na ilmu na unafahamu kile unachokisema, kitakusaidia kuivuta akili yako karibu. Lakini kama hujui subhana rabbiyal azim maana yake nini, utasema tu. Unanifahamu vizuri? Utasema tu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, Peleka tu mbio mbio. Ndio utamkuta mtu, subhanallah, kuna watu wanaswali katika mazingira maajabu. Unamkuta mtu karuku, kasujudu, wallahi billahi tallahi, sekunde mbili hazitimii, kashakuja juu. Na hiyo Allahu akbar, kikao baina sijida mbili sekunde moja haitimii sana. Waangalieni watu, chunguzeni, hususan maibadhi yani wingi wanaswali hivi. Hata wamo watu wengine mahanafi wengi wana, subhanallah, swala za watu zina maajabu, utashangaa sana. Mahanafi wingi waangalie wakiswali, au maibadhi wingi sana, kidogo mashafi kidogo, na madhehebu ya mahanabila kidogo, utakuta kidogo wanatulizana, lakini maibadhi wengi, na wengi sio wote, ni wengi. Na mahanafi ndo mama yangu, na watu wa madhehebu ya Abu Hanifa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Umesema nini hapa? Mbona tuja kuona kutulia? Mbio mbio. Kwa hivyo ili moyo uhudhurie tamaman, anasema hapa panaambatana vitu viwili. Anasema cha kwanza alilmu, kwanza uwe na ilmu na swala yako. Pili alamalu, ile ilmu sasa uifanyie kazi, vitendo, tulia, khushui. Wala yajri alfikru, wala isipite fikra fi ghairihima, katika vitu viwili hivyo, yani fikra zako zisije zikapita katika mambo mengine, katika ilmu yako unayoitumia katika swala, ujijue kwamba nipo katika swala, hapa nimesimama mbele ya nani, hapa ninazungumza nini, isije kapita fikra katika kitu chingine kisichokuwa hicho. Kadhalika al-amal, yani vile vitendo vya swala, uwe makini usije ukaharibu swala yako. Hichi hakitakiwi kufanya ndani ya swala, nikifanya hivi swala yangu inapungua. Lazima haya mambo mawili ya ilmu na amal uyahudhurishe ndani ya swala yako. Wala yajri alfikru fi ghairihima, wala isije ikapita fikra yako katika mambo mengine yasiyokuwa hayo. Anasema, anamaliza, wa ghaflatul qalbi, na kughafilika kwa moyo, fi salati, ndani ya swala. Anasema anil munajati, kutokana na kunong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma laha sababun, hakuna sababu nyingine yoyote ya mtu kughafilika ndani ya swala, illa alkhawatiru, isipokuwa zile fikra au mawazo annashiatu, yanayojitokeza an hubbi dunia, kutokana na kupenda dunia. Sasa hapa twarudi kule tulikotoka mwanzo. Anasema wa ghaflatul qalbi, kughafilika kwa moyo wa mtu ndani ya swala, yeye yumo, ili moyo wake ughafilike, utoke katika swala uende pembeni. Anasema fi salati, ndani ya swala kughafilika moyo wake, anil munajati, ukatoka katika mazingatio kwamba yeye ananong'ona na Allah, ukienda katika fikra za dunia. Kughafilika kwa moyo, ma laha sababun, hakuna sababu yoyote, illa alkhawatiru nashiatu, isipokuwa ni zile fikra zinazojitokeza an hubbi dunya, kutokana na mapenzi ya mtu kupenda dunia. Napojaa dunia katika kifua chake, ndo akili mara imekwenda huko kwenye biashara, mara imekwenda kwenye jambo fulani. Lakini kama mtu fikra zake zipo akhira, akiingia ndani ya sala ndo kafunga milango ya dunia, eka pembeni hivyo, illa qalila, isipokuwa kidogo huwa anatoka toka. Nasallallahu alafiyata wassalama. Tayib, tukatuzianze leo hizi hadithi insha Allah. Kesho insha Allah tutakuja kuanza maelezo ya hadithi hizi mbili. Asema babu awqati nahi. Sasa tunaingia katika mlango wenye kuzungumzia nyakati zilizokatazwa kuswali. Hapa ni pahala muhimu, Waislamu wengi huharibu. Aweza mtu akawa ni mwenye kuswali, lakini wakati umekatazwa katika sheria kuswali katika wakati huo. Kwa hivyo baada ya kupata thawabu atapata dhambi, kwa sababu huu wakati umekatazwa kuswali. Ni wajibu watu kuyasoma mambo ya dini yao. Anasema babu auqati nahi, mlango unaozungumzia nyakati annahi za makatazo, yani makatazo ya mtu kuswali katika nyakati hizo. Anasema hudhirati salatu, imetahadharishwa swala, fi awqatin muayyana, katika nyakati maalum. Yani kuna nyakati maalum imetahadharishwa watu kuswali katika nyakati hizo, lihikamin, kwa hikma ambazo ya'lamuha ash-shari'u, Anazijua hikma hizo yule mweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Kuna hikma gani ya sisi kukatazwa kuswali katika muda huu na muda huu na muda huu? Naam, kuna hikma gani ya kukatazwa kuswali katika mida hii? Anasema hudhirati sala, imetahadharishwa kuswali fi awqatin muayyana, katika nyakati maalumu, lihikamin ya'lamuha Allah au ash-shari', kwa hikma ambazo anazijua Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hikma hizo ka al-ibtiadi an mushabahati al-kuffari, kwa mfano al-ibtiadi, kujiweka mbali, al-bu'd, kujiepusha, an mushabahati al-kuffar, kutokana na kujifananisha na makafiri. Makafiri wanaabudu katika muda ule, na sisi tukajipeleka pale tukawa tunaabudu katika muda ule. Hatutakiwi kufanana nao hata kidogo. Mnaelewa? Miongoni mwa hikma ni kujiweka mbali na kufanana na makafiri fi wakti ibadatihim, katika nyakati za ibada zao. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa hivyo ndio maana anasema ikatahadharishwa kuswali katika nyakati hizo. Anasema wa awqatu nahyi thalathatun, na nyakati za makatazo ni tatu. Kuna nyakati ngapi ambazo haifai kuswali? Tatu. Watu wadhibiti vizuri. Wa awqatu nahyi thalathatun, na nyakati zilizokatazwa kuswali ni tatu. Al-awwal, wakati wa kwanza, min salati alfajiri, kutoka kwenye swala ya alfajiri. Ikishamaliza swala ya alfajiri pale, min salati alfajiri, kutoka kwenye swala ya alfajiri, hatta tartafia shamsu, mpaka liinuke jua. Haifai kuswali hapo mpaka jua lichomoze, tena sio kuchomoza tu, liinuke hasa. Anil ardhi, kutoka kwenye ardhi, qaida rumhin, kiwango cha mkuki. Mkuki atataja mbele huko katika maeneo ya mbele, lakini kwa ufupi anaeleza katika kipimo hicho ni thalathatu amtar, mita tatu. Mita ngapi? Mita tatu. Lionekane jua limekuja juu katika kiwango cha mita tatu, lile pale laonekana. Kuanzia hapo swala inaanza kuruhusiwa kuswali. Lakini kutokea kuswali salatul fajri kisha kumaliza mpaka kufikia muda huo kati na kati hapa ni haramu kufanya nini? Ni haramu kuswali, na hadithi tutaziona. Wakati wa pili, hina tablughu shamsu, wakati litakapofika lile jua. Hina tablughu ashamsu, wakati litakapofika jua, nihayatahu, mwisho wake, fil irtifai, katika kunyanyuka. Jua huwa linaanza kunyanyuka kisha linadondoka. Mnaelewa Kiswahili hichi? Likitoka mashariki linainuka, linafika mwisho wa mwinuko, maanake pa kati na kati, hapo ndo mwisho wa kunyanyuka. Likianza laanza kufanyaje? Kudondoka chini. Nadhani hichi Kiswahili kila mmoja anakielewa. Kwa hivyo lile jua linapofika mwisho wa kuinuka, ndo hapo sasa, hapo ni haramu kuswali, na hapo inakuwa ni kipindi kidogo sana, halikai sana manake kidogo sana, alafu baadaye linakengeuka. Na tumesema likikengeuka tu ndio swala gani inaanza? Swala ya dhuhuri. Tayib. Kwa hivyo anasema hina tablughu shamsu, wakati litakapofika lile jua, nihayatahu, mwisho wake. Mwisho wa nini? Fil irtifai, katika kunyanyuka. Linanyanyuka, linanyanyuka mpaka likifika mwisho, yani kati na kati, yani wanasema fi kabidi sama, kati na kati ya mbingu. Hatta tabdaa fi madha, fi zawali, mpaka lianze kukengeuka. Tumesema azawal ndio ile kukengeuka, linaenda chini. Kwa likianza azawal, hapo ni ruhusa kuswali sasa. Kabla ya hapo si ruhusa kufanyeje? Kuswali. Tutataja maelezo ya wanawavyoni, watafafanua vipi kivuli cha mtu kinakuwa katika wakati huo, lakini akili ya kibinadamu ya kawaida inahukumu kwamba kama jua linatoka upande wa mashariki, mtu amesimama hapa, sawa, huyu ndo mtu wetu, jua linatoka huku, litampiga wapi huyu? Bila shaka litampiga hapa. Likimpiga jua hapa, kivuli kiko wapi? Kivuli kinatoka huku. Kwa hivyo wakati lile jua liko mbali, huyu kivuli chake kitakuwa kirefu kweli huyu. Kila likisogea na kivuli kinafanyaje? Kinapungua. Linasogea na kivuli kiko hapa, likifika hapa kivuli hukioni. Tufahamiana vizuri? Hapa kivuli hukioni. Likikengeuka kidogo na huku kivuli kianza kutoka kidogo, ndo dhuhuri imeanza hapo.
Linakwenda kuzama na kivuli kinasogea. Huyu mtu ana mita 6, kivuli chake kikifika mita 6, adhuhuri imekwisha, imeanza alasiri. Mpaka kivuli kila mtu kiwe sawa sawa na yeye, ndo alasiri imeanza. Nadhani haya tushayataja huko nyuma, lakini tunaelezeana kwa ajili ya kufahamishana. Kwa hivyo anasema hatta tabdaa fi zawali, mpaka lianze lile jua katika kukengeuka. Kwa hivyo azawali likitoka hapa kati na kati tup, likikengeuka kidogo, hapo ndo swala unaanza kuruhusiwa kuswali. Athalith, wakati wa tatu ambao ni haramu kuswali, min salati al-asri, kutoka kwenye swala ya alasiri. Tukimaliza kuswali swala ya alasiri ila alghurubi, mpaka kuzama kwa jua, mpaka ingie magharibi, ni haramu kuswali. Hapa sasa panahitaji maelezo ya kina hapa, maana kuna misikiti ukitembea watu wanafanya inda kwenye ile alasiri hii, watu wanafanya inda inda kweli kweli. Washajua sasa kwamba watu wengi wanajua kwamba hamna swala wakati ule baada ya swala ya alasiri. Sasa washasoma hadithi mbili tatu, washafahamu wanapofahamu wao, hatuwatukani, ni ufahamu, kila mmoja na akili zake duniani, si ndio? Ashasoma ashafahamu, alhamdulillah. Haya, azifanyia inda sasa hadithi, wamkuta mbio mbio msikiti huu. Kuna misikiti hiyo sihitaji, mkifika mkijaliwa kuingia mtaona, tuje chunguzeni. Baada ya alasiri muona imamu kainuka, simama, kapiga, na maamuma nao waliopo chini karibu wapige waswali. Nini tatizo? Atakwambia soma, ukikua utajua. Anakwambia ukasome, kwa kuwa yeye kishasoma. Siku moja nipo katika duka la vitabu, nimekwenda kununua vitabu, namkuta mmoja katika maimamu wa msikiti hiyo, mimi namjua naye anijua, na hapo dukani maarufu tunajuana, tumefika pale tununua vitabu, namkuta ajadiliana na muuza vitabu. Muuza vitabu amlaumu kwa hiyo tabia yao ya kuswali baada ya alasiri. Mnaelewa sijui nyie? Kisha huyo anayelaumiwa amwambie yule aliyeuza vitabu, anauza vitabu, sasa mimi nimeandika mpaka kitabu. Yaani kaandika kitabu cha kuruhusu watu au kujuzisha swala ya sunna baada ya alasiri. Mimi niko pale namtizama, naambia pole sana, umeandika kitabu wewe? Sema kaandika kitabu. Ya maskini. Ni kweli masala ziko baadhi ya hadithi za ashiria hivyo, lakini zabebwaje? Mnanifahamu vizuri? Zabebwaje? Ndio tupo katika mlango huu insha Allah. Tukifika hapa lazima tukae kitako, tuzichambue barabara ili kila mmoja afahamu kwamba haifai kuswali baada ya swala ya alasiri. Naam. Anasema, msema kuna hitaji maelezo hapa, kwa hivyo watu watulie vizuri. Kesho tutakuja kuonana insha Allah. Acha tuzisome hizi hadithi kisha maelezo tutakuja kuanza katika darsa ya kesho. Kwa hivyo nyakati ambazo hazifai kuswali ni ngapi? Tatu. Ya kwanza baada ya alfajiri mpaka jua liinuke kiasi cha mita 3. Nyakati ya pili, wakati wa pili, saa 6 kamili. Ndio saa 6 kamili. Jua likiwa kati na kati. Mara nyingi inakuwa saa 6 kamili, si ndio? Haya. Na wakati wa tatu baada ya asri mpaka jua lizame. Tayib. Anasema sasa hadithi. Alhadith الثاني والخمسون، حديث 52، عن عبد الله بن عباس، kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, amesema shahida indi, wameshuhudia kwangu mimi. Sawa hapo? Yani ni lugha iko wazi, wamenipa ushahidi manake. Tumeelewana vizuri? Wamenipa ushahidi mimi, rijalun mardiyuna, watu wenye kuridhiwa. Yani wakitajwa mbele za watu hamna mtu atakayesema huyo simwamini huyo. Mmeifahamu hii lugha? Maana yake nini akikwambia hivi? Nani anaweza kutusaidia kidogo? Nini maana ya kuambiwa hivi? Maana yake usiwe na wasiwasi na hii habari. Hii habari haina saa wasiwasi. Umeelewa vizuri eh? Kwanza nakutangulizia utangulizi ili usije ukatia shaka juu ya habari hii. Shahida indi rijalun mardiyun, wamenishuhudia mimi, wamenipa ushahidi watu ambao ni wenye kuridhiwa.
Anasema wa ardhahum, anazidi kutia mkazo, na anayeridhisha zaidi. Wako wengi hao, lakini bila shaka kuna wengine. Naam, wa ardhahum indi, na anayeridhisha zaidi kwangu mimi, anasema Abdullahi ibn Abbas, ninaye anayeniridhisha zaidi ambaye sina mashaka naye, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema katika hao watu yumo Umar. Wametoa ushahidi gani? Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza, ani salati, kutokana na kusimama mtu kuswali, baada subhi, baada ya swala ya alfajiri, hatta tatlua shamsu, mpaka lichomoze jua, wa baada alasri, na baada ya swala ya alasiri, hatta taghruba, mpaka ifanyeje? Mpaka jua lizame. Hadith ni sahihi kabisa, fi sahihain. Mtume kakataza kuswali katika nyakati ngapi? Mbili. Baada subhi hatta tatlua shamsu wa baada alasri hatta taghruba shamsu, baada ya alfajiri mpaka jua lichomoze na baada ya alasiri mpaka jua lizame. Anasema wama fi ma'nahu min alhadith, na zile hadithi nyinginezo, yani anasema ma fi ma'nahu, na zile nyingine ambazo zipo katika maana hii hii min alhadith, katika hadithi mbalimbali. Bimaana kuna hadithi nyingine mbalimbali zilizokuja katika maana hii ya uharamu wa kuswali baada ya alfajiri na baada ya alasiri. Akasema alhadith athalith wal khamsun, katika hadithi ya 53, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri sahaba wa mtume huyu, anasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asimulia kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam qala, mtume kasema, la salata, hakuna sala, hatta tartafia shamsu, mpaka jua lifanyeje? Liinuke. Hii anakusudia ile alfajiri, yani kisha kumaliza baada ya swala alfajiri hakuna swala tena mpaka jua liinuke, yani lichomoze. Wala salata, na wala hakuna swala vile vile baada al-asri, baada ya swala alasiri, hatta taghiba shamsu, mpaka lizame, au taghiba, mpaka lipotee jua, yani lizame jua. Hadithi zote mbili hizi zimekuja na ibara tofauti, lakini maana ni moja. Akasema hivi, anamaliza, sikizeni vizuri haya maelezo. Anasema qala almusannifu, amesema mwandishi. Mwandishi ni nani? Yani mwandishi aliandika kitabu Umdatul Ahkam, sisi tunasoma sharhi yake hapa, sawa? Hii tunatumia ni sharhi inaitwa Taisirul Allam, ambayo ni sharhi ya Umdatu al-Ahkam. Anasema wa fil babi, na katika mlango huu. Mlango upi tunaosoma sisi? Mlango wenye kuzungumzia nyakati zilizokatazwa kuswali. Anasema katika mlango huu, an Aliyin, imepokelewa hadithi kutoka kwa Ali bin Abi Talib, an Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, wa pili huyo sahaba wa Mtume Abdullah ibn Amr ibn al-As, wa Abi Huraira, watatu huyo, imepokelewa kwake katika mlango huu huu, wa Samura ibn Jundub, lakini pia kuna hadithi ya nani? Samura ibn Jundub, wa Salamata ibn al-Akwa, na kuna sahaba anaitwa nani? Salamata ibn al-Akwa, wa Zaid ibn Thabit, na kuna sahaba anaitwa Zaid ibn Thabit, wa Muadh ibn Jabal, na Muadh ibn Jabal, wa Ka'b ibn Murra, na Ka'b ibn Murra, wa Abi Umama al-Bahili, kadhalika Abi Umama al-Bahili, wa tisa huyo, wa Amri ibn Abasata as-Sulami, wa kumi huyo, na sahaba aitwa Amr ibn Abasata as-Sulami, wa kumi. Wa 11 wa Aisha radhiyallahu anhum, asema na Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, radhi za Allah ziwe juu yao. Kisha akasema wasunabihi, wa 12 aitwa as-Sunabihi. Kisha lakini akasema walam yasma minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu wa mwisho, huyu wa mwisho hakusikia kutoka kwa Mtume hadithi moja kwa moja. Hawa waliobakia wote wamesikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume mwenyewe. Huyu hakusikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahadithuhu mursalun. Kwa hivyo hadithi yake katika fani ya ilmu ya hadithi, mustalahul hadith, inaitwa hadithi gani? Hadithun mursal. Hadithi mursal ni ya nani? Ni ya mtu ambaye Atapokea hadithi lakini hakupokea, hakusikia moja kwa moja kutoka nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaambiwa hadithi yake ni hadithun mursal. Haya ni masala mapana ya kielimu katika mustalahul hadith, ambapo hapa sio pahala pake wala haituhusu sana, lakini tulichokusudia hapa ni hili jopo la maswahaba lilosimulia katika mlango huu kwamba haifai kuswali baada ya alfajri na baada ya alasri. Nasema tena hapa panahitaji maelezo ya utulivu, ya umakini, kwa sababu haya ni masala ya kielimu. Usije ukaswalishwa katika wakati ambao haifai kuswali. Tunaelewana vizuri? Naam. Yule ambaye atabakia na msimamo wake baada ya huo ubainifu ambao tutakuja kuutaja, hiyo ni khiari yake mwenyewe. Hii ni ilmu, na ilmu ni bahari, na ilmu ni pana, lakini ni wajibu wetu, kwa sababu tumefika katika mlango huo, tubainishe haya masala na dalili na maelezo ya wanavyuoni kwa nini haifai kuswali katika nyakati hizo. Insha Allah kesho tutakuja kuanzia maelezo hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Walhamdulillahi rabbil alamin.